Usawa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili lazima niwaeleze pia nyinyi watu wa Kwale ni kwamba mambo ya matibabu, kwenda hospitali, mimi nimesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama atumie pesa ya biashara yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali sasa italipwa na bima ya afya ya serikali kupitia kwa mpango wa SHA. Kila mwananchi, mimi nakuuliza wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha ndani ya SHA. Ukishajiandikisha ndani ya SHA, wacha yale mambo mengine, wewe enda hospitali utibiwe, upatiwe dawa, kama ni sindano udungwe, uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Mambo ya pesa italipwa na gharama ya serikali. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Shida tu iko moja, nyinyi watu wa hapa Msambweni, shida ni ngapi? Niwaambie mahali shida iko. Wengi wenu hawajajiandikisha ndani ya SHA. Mimi nimesema kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Kila mtu afanye nini? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, nione wale wamejiandikisha. Bas, wale hamjajiandikisha, mimi nawarai kila mmoja wenu ujiandikishe, kwa sababu ukijiandikisha sasa ndio tutajua tutapanga madawa kiasi gani, tutapanga madaktari wangapi, tutapanga vifaa ya hospitali kiasi gani, ndio tuweze kushughulika na matibabu ya kila Mkenya. Ile ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, uwe na pesa na uwe na uwezo. Hii tumesema ni ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Kenya kwa sasa wale waliojisajili ndani ya SHA ni milioni 31. Hapa Kwale watu 380,000 wamejiandikisha ndani ya SHA, mjipigie makofi. Lakini kuna watu wengine karibu 400,000 bado hawajajiandikisha, sijui wanangoja nani. Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja vipi mambo? Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana. Mimi nimesema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Mimi sitaki mwananchi tena auze mali yake ati analipa gharama ya hospitali. Mambo ya hospitali tunataka ilipwe na bima ya afya ya serikali inayosimamiwa na SHA. Wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Ukishajiandikisha, ile ingine mimi na mama Achani tutapanga vile ya kulipa. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Mnasema tuendelee na hii kazi? Mtajisajili kwa SHA, watoto wenu mtapeleka shuleni. Mnasema nipange soko ingine, nijenge hii mabarabara, niunganishe hii stima, tupange mambo ya maji, tupange mambo ya maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo? Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu wananchi, nawauliza kwa unyenyekevu. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza, mimi nimekubaliana na nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunaunganisha taifa letu la Kenya, tunatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, ili tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe ubaguzi. Wakenya wote wawe wamoja, sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi nawarai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Na tukitengana si ni udhaifu huo? Ndio mimi nawaambia, tafadhali ndugu zangu, mimi ndio ninasimama jukwaa moja leo na hawa ndugu zangu watu wa UDA, watu wa ODM. Leo tunasimama tukiwa pamoja kama ndugu moja wa serikali moja wa taifa moja, ndio sehemu zote za Kenya tuweze kutembea pamoja. Msambweni hoye!